Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Ambaye tuliimba, mi nimekuwa Seventh Day. Kwa hivyo pesa ilitoka sadaka, lakini aliniambia nimeenda choo, ufuata, enda kwa choo utapata ile barua. Nikakaa nje sana, ndio nikachukua hiyo barua. Hata kama nakataa lazima nitaonyesha iko hapa. Hata bibi yangu najua nilimwambia hebu beba hizo files, hakujua ni pesa. Unajua bibi yangu pia Mungu amenipea bibi mwenye hata aguzi yeye vitu zangu aguzi yeye, hata introduction hana anga shida, yani mpaka nashangaa Mungu amenipea bibi mwenye ako chini sana. Unajua bibi yangu?
Namjua vizuri.
Unamjua?
Namjua.
Okay.
Pasta, mke wako ako chini aje bwana?
Yeah. Ako chini yeye ananga ana hata kuvaa sana.
Sio kama ule mwingine.
Una ya.
Pasta, sema Pasta, wacha nikucorrect. Hapa utapigwa na mafans kesho bwana. Eh?
Sema tu.
Sema bibi yangu hapendi mambo mengi. Lakini ukisema
Si ndio ako chini. Ako chini anangoja Mungu.
hapana, hapana. We, utapigwa mateke bwana.
Okay, ni mtu ambaye yani hiyo mambo ya kujiinua sana.
Oh yeah.
Sasa
Ule mwingine alikusumbua sana.
sasa hii angenipeleka mbio.
Mpaka ukaamua kuondokea.
Hata akiona mtu amenipigia bado nachelewa, ana receive anakupea. So huwezi kata tena. Kwa hivyo yeye ndio saa zingine nimechoka mpaka unaona wacha nipumzike. Aongei. Sasa huwezi kata tena. Kwa hivyo nishukuru Mungu kwa sababu yake. Saa wakati aliniambia hiyo kitu iko kwa choo, nikaenda nikachukua. But nilikuwa nataka kusema kitu hapa. Mimi nakataa hii madhabahu haizi pewa Bravo according to the word of God. Na watu wenye walikuwa nasema oh, mara God is what. Sasa mmeona huyu mama, God is righteous. Mungu ni mtakatifu. Ukiona amekataa kitu, anataka kuokoa mtu. Si kwa sababu hataki ndugu yetu Paul. Anataka Paul, lakini pia anataka kwanza tuokoe huyu mama. Na nyinyi wote mnaona sasa. Pasa, unajua uko na Kiswahili, Biblia ya Kiswahili. Soma kwa Kiswahili the book of Proverbs, Methali 21, 21, 3. Soma kwa Kiswahili na usome kwa sauti tafadhali.
Tasoma mkubwa wangu.
Yeah, yes.
Inasema hivi.
21.
21:3
Kitabu
cha Methali.
cha Methali kinasema hivi, sura yake ya 21 mstari wa 3. Inasema, kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja tutoe sadaka na mzee wake ako wapi?
Jela.
Ako jela. Kwa hivyo mimi kulingana na vitu ambayo nimeona, mimi najitoa hapo pastor. Hii dhabihu sipelekangi kwa huyu. Huyu afadhali Mungu ashamrudishia nini akili yake. Given time, hata kama hatuwezi pata tena dhabihu, siku moja Mungu atambariki venye alikuwa anasema anangoja Mungu afanye nini?
Ambariki.
Yes. Lakini naona hata kama ni nzuri, mi naomba tu senior,
Yes.
umetumia gari kwa muda sana, huwezi uza hiyo gari tujaze hiyo hii kitu tununue tulipe hiyo gharama ya huyu mama.
To.
Ndio maana nilikwambia God is right. Ukiona Mungu amelia, kuna siku Mungu in the book of Joshua 7 chapter 7, Joshua alilia akisema, Mungu, mbona umeua watu wako hivi? Mungu akakuja akasema, ita Waisraeli wote. Si mimi Mungu nilisema mtu asichukue chochote huko wapi? Yeriko.
Kumbe kuna kijana alikuwa anaitwa Akan. Aliiba. Ndio maana ni mimi Mungu nimekasirika, nimeua watu wengi. Mungu ni mtakatifu. Ukiona alikuwa amekataa hii dhabihu, mimi bado niko upande wa Mungu. Pastor, mimi najiondoa, nasema hii barua iende iokoe mzee wake. Na if possible, Pastor, tung'ang'ane ifike hiyo. Hata kama tuna DCI salary yako ya this month, this December, inajua uko na watoto, uko na familia, ikuwe hapa. Mimi naye imefungwa.
Akaunti yangu imefungwa. Kuna mambo niko hapo, wajua huwezi sema kila kitu.
Okay, sawa sawa. Senior.
Unajua nyinyi maaskari pia mnajifanyanga wajanja. Wacha ifungwe kwanza ndipo muone.
Yes.
Unaendelea hivi. Unafurahia akaunti yangu ikiwa imefungwa.
Unajua nyinyi sometimes
Lakini unafaa ufurahie kama imefungwa na hiyo loan ya huyu Bazenga hapo.
Iko na nini? Kuna loan hata ni ile yenye walikuwa ile hiyo kidogo wamekataa nisichukue.
Unajua
Na huwezi fungua ingine.
wapi?
Tafungua ingine alafu
Utatoa wapi fingerprints?
details bado ziko na hiyo ndio iko huko.
Details ni zile zile. Hata ukienda kwa bank ingine ile ndio itakuja tu kwa
Kwani ulikula hongo?
Sio kukula ngo.
kwani
Ipa
kwani ACC wana wako rada siku hizi.
hongo haingiangi huko.
Wako macho eh?
Ai, wako rada.
Senior. Hongo haingiangi. Sio kuna.
Unasema cash. Huko ni cash eh?
ACC wako rada.
Wako macho.
Wewe vile unachukuanga huko nao wanaendanga mali unawekanga.
We, kwanza ni wakali.
Zinaingia ngapi? Leo ni ngapi?
Mm.
Na mshahara ni hii.
Mm.
Mbona
Sasa usipozifanya mattress kwa nyumba, wewe uko in.
Mm.
ama utumie bibi.
Yes. Sasa nilikuwa nasema na nataka pastor arudia hiyo verse.
Yes.
Methali sura 21 ndogo 3.
21. 3. Nasema hivi,
Nasema hivi.
hili ndilo neno la Bwana wetu. Methali 21 mstari wake mdogo wa 3. Kutenda haki ni hukumu na hukumu, kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
English inasema hivi.
Yes.
To do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice.
Yeah. Yes.
To do justice.
Yes, so this is just but a sacrifice. But sasa chenye tunaenda kufanya, ukiangalia huyu mama hata sahii anataka kulia, na mi najua hii leso mi ndio namnunulia, na hii nywele pia nataka niende nitafute hiyo pesa anyoe.
Amen.
Huyu mama lazima tu change maisha yake.
Mm.
Huyu mama tuna change maisha yake, na mimi naomba senior, kabla hatujarudisha hii barua, ningeomba tujaze hii pesa. Biblia inasema tufanye kitu ambayo inafaa. Ukiona Mungu alikataa, Pastor, tuko hapa, wacha wenye watatutusi atutusi, lakini wacha tufanye kitu. Ulisema huyo mzee wake anahitaji pesa ngapi?
Umesema
650.
650, so bado is 150. Kama watu walitoa hii yote ambayo sitaki kusema, hiyo ni kidogo. Mi naomba let's go back to the drawing board, let's collect the remaining amount. Unaweza pata tukishalipa hiyo, Mungu atasema huyu jamaa is free. Our God is God of mercy. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Can I ask a question?
Yes.
Hapo ndani.
Okay, thank you.
Mnasema mpeane dhabihu. Do you know that is my life?
Ongea Kiswahili ili mama pia asikie, tusiwe tunamsengenya.
Ili mwajue ya kwamba ni maisha yangu. Ndiyo mtapeana. What if it will be utanisamehe. Kiswahili saa zingine. You speak what is more fluent. What if it is too late? Nilisikia vizuri.
And I always feel that pull. What if it will be too late for that sacrifice to be accepted? Yes. To do justice and judgment, it is more acceptable to the Lord than a sacrifice. Proverbs chapter 1 verse 3, you said so.
21.
21, chapter 3.
Yeah. Verse 3.
Verse 3, chapter 21, verse 3, Proverbs.
Yeah.
Yes. What if it will be too late for it to work on me? Will I go?
Can I ask you, can I give an answer?
Yeah.
That's why nilisema hivi, Mungu ni Mungu mwaminifu. Saa zingine hiyo pesa mungeniletea kwa kanisa ijenge hata floor, unanipata? Na mimi kwa Biblia, wacha nikwambie, sijawahi soma mahali Yesu ama prophet yoyote amesema atakuja kunyakua kanisa. Kanisa ni sisi. Do you know we are more than the church? Do you know, I'm telling people in my church that, do you know we are more than the church people? No, some people are worshiping church. For example, wakati what build, yeah, let me call it a building.
Building.
Some people are worshiping the building. Ukinipea hii pesa nijenge nao kanisa. Is there mahali imeandikwa kwa Biblia kanisa itanyakuliwa?
Building.
Building itakanyakuliwa? Let's call it church, kanisa, because that is, no, let's just look, that is how people do understand it.
Church, we are the church.
Hiyo building unasema, some people are worshiping the church, that name. They don't know they are the church. So, na kanisa itabomolewa siku moja, lakini huyu mzee tukienda tukimuokoa, it is more than that. And that's why siku ile nilisema afadhali nisinunue shamba na zile kuku, tuuze tuokoe huyu. Bwana Yesu asifiwe. Today, Bravo, siku ile nilikuonea huruma, si ndio? But God did it. The same God ndiye unajua tayari huyu jamaa ashapita daraja. Mi naona bora tu tukitoa huyu, this guy will be free. Kuna pasa mwingine when I was young aliniambia tukiwa in a group, alisema Mungu wetu anasumbua. Mungu kama anataka Fred atapitia huyu, apitie huyu, apitie huyu, lakini nia yake ni Fred. So Mungu alikuwa anatenda hizi zote, lakini nia yake alikuwa anajua si huyu ndiye alikuwa atolewe. Mungu akatuambia tukuje tuombe, si alipona. Baada ya kupona, Mungu alijua huyu mama angepata pesa yoyote, angetumia tena anga ya huyu huruma ambayo watu wameonea Bravo, akachanya hiyo pesa. Then amesema tena nimekataa, ili turudi tutafute huyu mama, kwa sababu God used you as a bridge to make this woman also be what? Be rescued. Otherwise, I want to stop at that.
Thank you.
Yeah.
Bravo. Sometimes mimi kama mchungaji unapata kwamba mtu amekuja amekubariki, sawa, amekubariki na pesa kadhaa, lakini hizo pesa ukipewa unasikia tena Mungu anakuambia kwamba kuna mtu mahali fulani ako na shida, nenda umuombee. Sawa? Si umepata hizo pesa uko nazo? Si umefurahia ni zako? Si Mungu amekuletea. Lakini sasa ukienda huko kuombea huyo mtu, unapata kwamba yule mtu ako na shida nyingi sana kuliko zenye uko nazo. Na unasikia Mungu anasema kwamba nimekutuma hapa umuombee. Sawa? Na umuombee na ujibu maombi yake. So unakuwa kama like God tena. Sawa? Ujibu maombi yake, which means wakati nimemwombea, nimeomba kwa Mungu, lakini physically Mungu atatumia mimi. So unapata kwamba zile pesa ambazo nimepata, sadaka ambayo nimepata ama mtu amenibariki nayo, tena napatiana yote. Na ninafaa nifanye hivyo bila kunungunika, because hizo pesa zilikuja kwa mikono yangu kwa sababu ya yule. Sawa? Na hapa hatuwezi kuwa judgmental. Ukweli uliopo ni kwamba vile Mungu anafanyanga mambo yake ni mambo ya justice. Ni Mungu ambaye anapenda haki kabisa. Unaona? Huyu ndugu ambaye ni Paul saizi, Kwa nini asilipiwe hizi pesa ziende kwa huyu mama? Mungu huwa anasamehe mtu, lakini consequences ni lazima upitie. Sawa? So when you see God delaying him to give an offering, Ni because consequences atakuwa awe wa mwisho baada ya kufanya yote. Na hii ni njia, my friend, bro, ujue kwamba you are repenting. Kutubu dhambi si kusema tu nimetubu dhambi, Senior Dave nisamehe. Kama niliiba kitu chako, kutubu dhambi na kurepent ni kusema kwamba Brother Dave, nisamehe, niliiba kitu yako na nimekurudishia. Hiyo ndio kutubu. Sawa? Na hii ni challenge ya watu kwa watu wote ambao huwa wanaiba vitu vya watu, ama ulichukua kitu cha mtu kwa makosa ama kwa kupenda. Na uko na hiyo kitu, uko na shamba la mama mjane, uko na shamba la mtoto wa mtu yatima, Na ulichukua, na kwa sababu hakuwa na nguvu, sasa hii unasema kwamba wakusamehe kwa sababu maybe Mungu amekuchapa one way or the other, Na ujarudishe ile shamba, ni makosa, rudisha. So what Bravo is doing right now, what God has said, Bravo to do is to repent, and to repent with actions, not by words. So my friend, hii ndio kutubu ya ukweli. Huyu mama kutubu kwenye Mungu ametuambia ni kwamba wewe hii sadaka hawezi ipokea. Sasa vile hawezi ipokea na huyu mama, kabla hujamalizana na huyu mama, wacha tuchukue hizi pesa tupatie huyu mama, Sawa? Na mtu yeyote ambaye atatusaidia tufikishe zile pesa ambazo zinahitajika kwa saa hii, Tutoe yule mzee, sababu Senior Dave hatuwezi fungua faili saa hii, Kwa sababu tukianza kesi ati tutafute advocate sijui tufanye nini, yule mzee huko anaumia, na lengo letu ni kuokoa huyo mzee atoke huko. Sawa? Atoke huko as soon as possible. Hata kama inawezekana hizi pesa nikapata leo naweza toa ili huyo tuongezee hizo, mzee yule atoke. Sawa? Kwa sababu mwenye ameenda jela amai anajua. Mimi ni mai kuwa huko. Ni mai kuwa level hapa Thika prison. Ni mai onja hiyo mruru.
Kwa muda gani?
Niliingia huko just one month. Nilikuwa upande wa nini? Bwana Desire yako wapi? Vile kuna majina vile wanaitanga. Kuna wafungwa na rumandi. Nilikuwa upande wa rumandi. Kesi yangu bado nilikuwa nafanya. By good luck nikamaliza kama sijafungwa. Sawa?
Ulikuwa kama Bravo saa hii, eh?
Kama Bravo sahi. Sawa?
Na pastor, wacha nikwambie kitu ni uendelee.
Na nilikula mruru kidogo tu.
Mimi sijawahi kaa kwa cell, lakini dakika dogo niliingia kwa cell ikakuwa black mpaka nikashindwa kupumua. Sitaki, nimeogopa. Na nilikaa one day or 2 days. Hata hiyo darkness na hiyo niliona mpaka nikafikiria hakuna oxygen ndani. Naomba Mungu asinirudishe huko.
Amen, amen, amen. Ulikuwa umeibia mtu.
Hapana, nilikuwa nafanya kazi Kenya Power, tukaweka cable na mimi ndio nilimsimamia hiyo project. Mtu akakuja akachukua, na sheria inasema mwenye alikuwa kwa hiyo project, wewe ndio unashikwa kwanza. Nilikula ndani. Wakati nilikuwa ndani nililia, si niende niuze mahindi basi nikupee pesa. Kumbe sitaki mambo ya jela.
So Dave, mimi nilikula kwa mruru. Wacha watu wasema ati wanaweza enda jela. Jela si mahali pazuri. Hata polisi wakisema ati huko ni kurekebisha tabia, hakuna kurekebisha tabia.
Eh? Unakula cabbage imekatwa one. Na mafuta ni kuonjesha tu, eh? Hata mfungo mwenzako ndiye anakumwagia tu mafuta. Kama anataka, akikuangalia sura yako apendezwe nayo atakuwekea. Lakini kama ataona sura yako ni akili, hawezi kukuwekea. Na unakula chakula ambayo haina chumvi.
Si unaona Bravo venye amekuliwa na kunguni mpaka sasa.
Mahali umelala, eh? Kunguni zinakuita brother. So si mahali ambapo naweza sema kwamba huyo mzaa fanya hakika. Ni mahali ambapo tunafaa tujaribu kwa minsi zote. Eh? Bravo akuvi leo. Huyu ako na Yesu. Na ukiona Yesu ameanza kuonyesha njia za kupitia, eh? Anampenda. Anataka awe mtu mzuri completely. Hataki afike mahali ili tena aanze kufanya nini? Eh? Kuwa na vikwazo.
Rudi nyuma.
Anataka atembee naye step by step. So Mungu si Mungu ambaye anarukishanga mtoto darasa kama mitihani ya Kenya ama ya Uganda ama ya wapi ama ya ulimwengu kuu, eh? Ati utaibia mtoto mtihani. Kwa Mungu hakunanga kuiba mtihani. Na ukianguka mtihani utarudia hiyo darasa hata miaka yote. So Bravo, nitakuomba usiruke mtihani huu.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak